Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe jambo ambalo yawezekana hakuna pasta yeyote au kiongozi yeyote alishawahi kukufundisha. Na mimi leo nataka nikushirikishe hili jambo kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba hapa duniani, na kama una mpango wa kwenda mbinguni, na kama haujaacha uzinzi, yani sahau kufanikiwa hapa duniani, lakini pia sahau kuja kuwa mtu mkuu, lakini sahau kuiona mbingu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba enyi kizazi cha zinaa, mtatafuta ishara na hamtoona. Mungu anahitaji watu tuwe watakatifu, tutembee katika utakatifu, tuache mambo yasiyofaa. Na kama maandiko yanavyosema kwamba unapofanya zinaa unafanya juu ya mwili wako, ina maana unajiondolea utukufu wa Mungu completely. Lazima ujue kwamba viongozi wengi wa makanisa, watumishi wengi wa Mungu, kwa nini wanaanguka usiku na mchana? Makanisa yao yanaanguka usiku na mchana, au unakuta kanisa limegeuka dangulo, au unakuta mnaingia kanisani mnaomba na hakuna majibu yoyote. Ni kwa sababu pale utukufu wa Mungu na kibali cha Mungu hakuna tena. Ukiona unaingia kanisani au ukiingia kwenye nyumba ya ibada unaomba na hakuna mabadiliko yoyote, unaomba sala haujibiwi, unafanya chochote haupati, jua pale hakuna kitu. Lazima ufikie hatua uelewe kwamba utakatifu ni kitu cha msingi, lakini pia Mungu anasema kwamba mwili wako ni hekalu la Bwana. Kumbuka, piga picha nzuri. Kwa mfano, kipindi kile mke wa Potifa alivyokuwa anamlazimisha Yusufu ili walale wote, kama Yusufu angekubali, wewe unahisi angekuwa wapi? Jiulize maswali. Adam, kitu kilichomwangusha ni nini? Ni zinaa. Hicho ni kitu kikubwa. Chukulia mfano Adam, kilichomwangusha ni nini? Ni zinaa. Delila akamuua. Usipoweza kugundua hiyo siri, na maana kila siku utakuwa unalaumu, oh, mimi sifanikiwi, oh, mimi nauma, oh, mimi napitia changamoto. Lakini mara ngapi unafanya vitendo ambavyo ni vya kikahaba kwenye maisha, vya kizinaa kwenye maisha? Lazima ifikie hatua uamini kwamba Mungu hafanyi kazi kwenye zinaa au uchafu. Unapotubu, unapoomba rehema kwa Mungu akakusamehe, ya maana hutakiwi kurudia tena. Let's say unatoka kuzini au unatoka guest na mtu mwingine au mume wa mtu au mke wa mtu, alafu ghafla shetani unakutana naye njiani. Ina maana je, utamwambia shetani shindwa au utamwambia Mungu nisamehe? Unashangaa unakosa nguvu, unakosa mwelekeo. Kwa unapofanya dhambi, ina maana unakosa nguvu, unakosa mwelekeo, unakata tamaa ya kimaisha. Nataka nikusomee hapa neno kutoka Mithali sura ya 6 mstari wa 26, nakwambia hivi kwamba kwa maana kwa maraya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Kahaba aweza akamtafuta mtu ambaye hajielewi. Kahaba anamtafuta mtu mwenye hela ili amkaange, mwisho wa mwisho aje afilisike. Mimi na research ya watu wengi sana duniani walianza vizuri, lakini kwa sababu ya zinaa wameanguka. Wengi walikuwa ni watumishi wa Mungu, lakini kwa sababu ya zinaa walianguka. Kuna watu wengi walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa, kuna watu wengi mitaani walikuwa na ndoto kubwa, walikuwa watakatifu, lakini baada ya kuanzisha kitendo chochote cha zinaa, maisha yao mpaka leo hayaeleweki. Na wewe lazima ifikie hatua ujiulize maswali kwamba wewe unamwabudu nani, shetani au Mungu? Kwa sababu usipoweza kujua, mwisho wa mwisho kuna kiama, mwisho wa mwisho kuna majibu ya maswali ambayo utayajibu. Na mimi nataka nikupe uhakika, ukiacha zinaa kwenye maisha yako utaanza kuona fursa zikifunguka, utaanza kuona mambo makubwa yakifunguka kwenye maisha yako, lakini wewe utashangaa kwamba kile kitu ambacho ulihisi muda mwingine hakiwezekani kitaanza kuwezekana. Vile vitu ambavyo vilikuwa vinashindikana vitaanza kufunguka. Unapoanza kuelewa siri ya ufalme wa Mungu, ndo hapo unapoanza kuinuka na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Kumbuka, Mungu hajakuumba ili ufanye zinaa, hapana. Mungu hajakuumba ufanye vitu vya ovyo, hapana. Mungu ametengeneza mwili wako kuwa ni hekalu. Ndio maana akasema kama hauwezi basi kuoa, Kama hauwezi au unashindwa kuishi kama mimi, kama Petro mimi, au kama Yesu, basi kuweni na mtu mmoja muoane kabisa. Hichi ndo option umepewa. Lakini uwe kijana uanze zinaa, uwe mtu mzima uanze zinaa, au mtu yeyote uanze zinaa, jua nyota yako inachukuliwa. Hatima ya maisha yako huwezi ukawa nayo. Wewe unakuwa umekosa, yani unatembea kama kapa, kama kopo tu. Na maana hakuna utukufu wa Mungu, hakuna msaada wa Mungu, wala hakuna kibali cha Mungu juu ya maisha yako. Nataka nikusomee hapa Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Wapenzi, mioyo yenu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Mioyo yetu isipotuhukumu. Kwa hiyo unapofanya zinaa, moyo unaanza kukuhukumu, hapa nimetenda vizuri vibaya. Na unapokosa kunini, na maana unakuja kuathirika sana. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.